Ekwa bi ukhuwa etse ishinokwa ya atsishinaha ukota kosho ishi
Ukuwa ya yotashi atwena atsishinaha yana kota kosho kosho ota yotashi atse
Ni imani yangu umeshawahi kusikia kuhusiana na kabila hili la Wahadzabe,
obasi
yotashi atone ama iso ya yotashi yana kota kwaita ni nyoko oete kaka ishishima bepe ikishi obasi kwa sababu hatseya yotashi atone aya bala kaka yotashi atone yana kota kwa kikoko biwi inaicha kikoko bi sakamicha a.
lakini kama hujawahi kusikia kuhusiana na kabila hili la Wahadzabe, leo ndio itakuwa siku ya kwanza ambapo Mchaga OG nakuja kukujuza kuhusiana na kabila hili la Wahadzabe. Tutakwenda kuyafahamu maisha yao, tamaduni zao, mila zao na vitu vyao ambavyo wanavifanya katika maisha yao ya kila siku. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital. Get ready. Yeah. Ingekuwa ni safari ndefu sana kama tungetumia usafiri wa barabara, lakini imekuwa ni safari fupi sana kwa sababu imerahisishwa na Precision Air. Na hapa sasa hivi tumefika ndani ya Mbulu, ambapo hapa ni nyumbani kwa mheshimiwa mbunge wa Mbulu vijijini, Mheshimiwa Flatei Massay ambaye yeye ndiye mwenyeji wetu ambaye ametupokea hapa, lakini pia atakuwa pamoja nasi kutoka hapa nyumbani kwake kuelekea kule vijijini kule ambako tunaenda kuwatembelea ndugu zetu hawa Wahadzabe na kwenda kujua vitu vingi sana kuhusiana na wao. Mtazamaji wa Wasafi Digital, zawadi hii hapa ya viatu kwa ajili ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbulu vijijini, Mheshimiwa Flatei Massay.
Bwana wewe. Bwana waambieni jamaa. Enzi zangu bwana. Zile enzi wakati niko naiamshika kidogo nikuonyeshe enzi zangu.
Ndio mheshimiwa.
Enzi zangu wakati huo.
Ehe.
Jua. Yaani vitu vinafanya ndio inanihamasisha.
Ah, mheshimiwa. Mheshimiwa uko vizuri. Ndio mheshimiwa.
Siku hizi nimesahau kidogo.
Hongera sana mheshimiwa, hongera sana. Kumbe ni mtu wa mazoezi pia.
Ah, mimi mazoezi kwangu ndio nyumbani.
Uko vizuri kabisa, sarakasi uko vizuri.
Yeah, hata mambo bungeni kule nikiona vipi? Nimewatishia kuwapigia lakini wamenipa barabara. Kwa hiyo sina ugomvi nao.
Sasa haya mheshimiwa, sisi twende sasa. Tayari tumeshafika huku Haida Chini, eneo maarufu mheshimiwa ni mwanapaita Mungu wa Mono, ambapo huku ndipo tumekuja kukutana na ndugu zetu hawa kabila maarufu kabisa la Wahadzabe, ambao hawa wanaishi huku na maisha yao, shughuli zao zote wamekuwa wakizifanyia huku, na hii ni kama royal tour ndogo kabisa ya Manyara, tukiwa na mheshimiwa Flatei Massay, tukiwa tunaendelea kusogea kwenda kuwatembelea ndugu zetu hawa Wahadzabe.
Mungu ameona.
Tumeambiwa na mambo mengi, tamaduni zao, tunatamani kujua tamaduni zao, vyakula wanavyokula. Tumeambiwa hawa ndugu zetu hao wanakula nyani, lakini pia wanakula nyoka. Namna ambavyo wanawinda kama ambavyo umeona. Tulikuwa na kijana huyu mdogo wa Kihadzabe ambaye pia naye yuko vizuri kabisa katika kuwinda. Una miaka mingapi? Una miaka mingapi wewe?
Mawili.
Miwili. Kijana huyu anasema na miaka miwili lakini yuko vizuri kabisa kwenye kuwinda. Hii ni kama Royal Tour ambapo pia ni sehemu ya kuunga mkono juhudi na jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa wewe ambaye hujawahi kupata nafasi ya kufika huku, kama ni mara ya kwanza, itakuwa ni ziara tosha ama matembezi tosha kabisa ya kujifunza na kujua tamaduni mbalimbali za ndugu zetu.
Sio pite.
Twende tu mheshimiwa, tamaduni mbalimbali za ndugu zetu wa Hadzabe hawa. Na sikia kwa mbali nyimbo mbalimbali zikiimbwa na Wahadzabe, na hii nadhani ni namna tu ambavyo tunakwenda kupokelewa kwa ukubwa. Okay. Mheshimiwa, hawa ndugu zetu bwana wanakula nyani, tutakula nyani leo.
Yeah. Inawezekana. Kama unataka sio?
Mheshimiwa Diwani, uko tayari na Okay.
Wanakula mizizi ya miti. Mibuyu nini wanafanya hiyo.
Okay. Sawa sawa. Oh. Wow. Bwana, hii ni ngoma. Ehe. Mtazamaji wa Wasafi Digital, hii ni ngoma maalum ama wimbo maalum ambapo mara nyingi kabila hawa la Wahadzabe huimba pindi kunapokuwa na mgeni, na sisi ndo wageni leo kutokea Dar es Salaam, Wasafi Media, Mchaga OG pamoja na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mbulu Vijijini, Mheshimiwa Flatei Massay, lakini pia tuko na diwani huyo hapa wa kata hii ya Haida Chini. Tuko pamoja kwa ajili ya kuja kujifunza ama kujua kiundani kuhusiana na maisha ya ndugu zetu hawa kabila la Wahadzabe ambao wanapatikana huku Haida Chini mkoani Manyara. Kama ambavyo unaona watu wanaendelea kuenjoy ngoma tamaduni, na hii ni sehemu ya kukaribishwa. Acha na mimi nikaenjoy ngoma asili kutoka kwa ndugu zetu hawa Wahadzabe. Hapa nyuma yangu, hii ndiyo nyumba ya asili ya kabila la Hadzabe. Humu ndiko ambako wao wanalala usiku. Ikiwa wewe umekaa umetulia kwenye ghorofa lako, wenzako hawa huwa wanalala huko, ndo tamaduni zao, ndo asili yao. Lakini ikumbuke kwamba kichwa cha nyumba ama kichwa cha familia ni mwanamke. Ni tofauti na tamaduni zetu sisi watu wengine ama makabila mengine kwamba baba ndo anakuwa kiongozi wa familia, lakini huku kwa Wahadzabe kwao iko tofauti kidogo, kwamba huku wao mama ndio kiongozi wa familia. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Hebu tukaribishe tuje kuona ndani kwanza. Twende ndani.
Karibuni.
Sawa, tunaingia ndani kwa ajili ya kuona. Tuanzie huku. Tuanzie huku wewe. Tuanzie huku.
Karibuni.
Asante sana. Mama, hii nyumba ina vyumba vingapi?
Miwili.
Viwili. Okay. Na hapa naona ni jiko.
Mjiko.
Kwa mfano kama wewe una watoto wangapi?
Mimi na watoto 4.
Wanne. Kwa wote mnalala humu. Ambapo huku analala nani sasa? Au ndo jikoni halali mtu?
Halali mtu, tunalala kule chumbani.
Kule mnalala chumbani. Okay. Sawa sawa. Na hii ni nini?
Nyanya.
Nyanya hii. Bwana mtazamaji wa Wasafi Digital, unaweza kuona nyanya hizi ni za tofauti kabisa. Hizi mnazipata wapi?
Turini.
Hazina madhara labda sumu?
Haina madhara.
Mnatumiaga kupikia nini sasa hizi nyanya?
Tunapikia mboga.
Mboga gani?
Au majani. Pengine tukikosa majani tunatumia asali.
Ah, okay. Asali mnakula na nini?
Tunakula hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Oh. Sawa sawa. Na mna vyombo labda vya kupikia? Okay, naona masufuria hapo kabisa za kupikia. Oh. Sawa. Hiki ni kichanja cha kuwekea vyombo. Haya, sawa. Hebu tuende chumbani sasa tuone chumbani namna ambavyo pia kupo. Tumetoka jikoni sasa tunaelekea chumbani ambapo huku ndipo wanalala. Asante sana. Mbamba hapa. Inabidi tupite hivyo hivyo. Sawa, hapa tuko chumbani. Kama ambavyo unaona mtazamaji wa Wasafi Digital. Sasa mama, hapa ndo pa kulala. Hapa ndo pa kulala. Okay. Na chini mmetandika nini?
Mfuko.
Mfuko huu. Sasa mama muumii, naona kwa sababu bado kabisa ni ardhi chini kabisa. Amuumii mnapolala, hampati maumivu labda ya mgongo?
Hamna, tumeshazoea.
Ah, okay, mmeshazoea. Sawa sawa. Hapa ndo pa kuwekea nguo. Okay.
Inakuwaje sasa pindi inapotokea labda mvua? Kwa sababu naona hii ni nyumba ya nyasi. Mvua ikinyesha inakuwaje?
Tunaongezea majani, haivuji kweli.
Inakuwa haivuji kabisa. Kweli? Na usiku labda mkilala, kwa sababu hii nyumba ya nyasi, nyoka inaweza kutokea labda wadudu wa hatari. Inakuwaje pia mnajikingaje na wadudu wa hatari?
Nyoka ikionekana tunaua.
Mnaua humu humu ndani usiku mkiwa mmelala.
Wapo hapo ndani,
Na ishawahi kutokea nyoka anaingia labda au wadudu?
hamna haingii.
Okay. Hii ni nini?
Oma ni kiko
Inaitwaje kwa kilugha chenu?
omasaa
Hebu rudia tena.
omasaa.
Okay, ambao ni kiko. Okay, mtazamaji wa Wasafi Digital, unaiona hii? Hii ni kiko. Ikiwa unavuta sigara lakini wao wanatumia kiko hii. Hii imetengenezwa na nini mama?
Mzee ndio ametengeneza.
Okay. Ni miti au ni mbao?
Ni nani, jiwe jiwe kidogo.
Ni jiwe. Sawa. Na hii kwa nini mmeweka hii ni nini?
Hii haina shida, haina shida hii.
Hii. Hii. Haina shida. Okay. Sawa sawa. Na huku mnalala ngapi umesema?
Tunalala watu wane
Wanne, ambapo ni wewe
na watoto.
na watoto. Wewe umesema na watoto wanne, kwa hiyo ina maana mnakuwa watano. Mnalala hapa mnatosha?
Inatosha,
Kweli?
haina shida, inatosha. Nyumba si kubwa.
Mpaka huko eh? Sawa. Sasa naona haya kuna mablanketi hapa. Huwa mna utaratibu na nguo hizi pia. Huwa mna utaratibu labda wa kufua
Nikibahatisha sabuni nafua, kama nitakosa basi hivyo hivyo.
ukibahatisha. Basi hivyo hivyo mna. Okay. Na nyasi ambazo mnatumia kujenga hii nyumba na miti, ni miti yoyote tu au kuna miti maalum na nyasi maalum zinazotumika kujenga?
Ni miti yoyote tu.
Miti yoyote tu. Okay. Sasa kwa mfano labda mkitaka kubadilisha nguo inakuwaje? Utaratibu wa kubadilisha nguo labda, na huku mnakaa labda watu wanne, mnalala watu wanne,
Ya kuvaa, ya kujifunika, ya kuvaa haina shida, tunavaa tu.
ya kuvaa. Mnabadilisha tu hata kama watoto wapo.
Haina shida.
Okay. Sawa, huu ni utamaduni wa Hadzabe kama ambavyo unasikia, na hiki ndiko chumba ambacho Hadzabe wao wanalala. Anakwambia mama hapa ametuelezea kwamba humu wanalala watu wanne na kinatosha kabisa, lakini pia kama ambavyo unaona hapa hili ndo kama kitanda chao ama godoro lao ambalo wao wanaweka, alafu kisha wanajipumzisha hapa. Utaratibu wa kufua, wakibahatisha sabuni kama mama alivyosema, wakibahatisha sabuni wanafua, kama hamna sabuni basi ndio hivyo tena, inabidi tu tulale hivyo hivyo. Lakini pia naona hapa mama kuna mishale hii, mishale na upinde huu. Labda huu upinde una muda gani? Huu upinde tangu utengenezwe?
Sijui mzee, baba ndio anajua,
Baba ndo anatengeneza eh? Okay. Sawa sawa. Na hii mishale ina sumu eh?
baba mwenyewe yasoma.
Sawa. Basi ngoja tutoke tuwaulize wataalamu kidogo, kwa sababu tumeambiwa mishale hii na upinde inatengenezwa na wanaume, kwa hiyo watakuwa na majibu mazuri zaidi tofauti na wewe mama. Kuna changamoto kidogo katika kutoka. Mheshimiwa,
Hey, hongera bwana.
hii ni mishale bwana na upinde.
Mapema kabisa au?
No. Nilikuwa natamani kujua namna ambavyo inatengenezwa. Hii mama ameniambia pia ina sumu.
Ah, kabisa.
Kwa juu huku ina sumu. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua namna ambavyo inatengenezwa. Nimeona aina mbili za mishale hapa. Kuna hii ambayo ina kama nadhani sijui ni chuma hiki mbele kama triangle fulani, alafu kuna hii ya kawaida. Sasa baba, upinde huu una muda gani?
Naam.
Nimeambiwa wanaume ndio wanatengeneza. Una kama muda gani?
Muda huu upinde inaweza kuchukua miezi 6, inategemea inategemea kadi unavyo nawe unavyokula afya nyama, sasa unazidi nayo mwili inavyozidi nguvu kuongezeka, basi unaweza ukalemea ukaivunja ukatengeneza nyingine.
Okay. Nguvu. Okay. Aha. Na mnatumia mbao gani kutengeneza upinde?
Unaenda tu porini unaangalia mti ambaye imenyokeana, unakata, ukishakata unatengeneza, ukishatengeneza basi
Mti. Unatengeneza.
Hii sasa hivi sina sumu.
unamwambia hii ina sumu.
Ina sumu eh?
Yeah.
Okay. Sumu ambayo mmetengenezaje hii sumu?
Sumu hii kuna aina mbili, kuna sumu ambayo inaota Hiyo sumu ipo mkoa nani sehemu ya magharibi kule.
Okay.
Alafu ni mti fulani, alafu unakuwa na matunda, ukinani ikikauka, ukishavunja unakuta mbegu. Ile mbegu unaisaga inakuwa kama karanga.
Mbegu. Karanga, okay.
Basi unapaka. Alafu kuna nyingine ipo mlimani kule. Sasa ile unakata mti, ukishakata mti unatuanga pale, unatuanga, unakuwa kama shimo.
Ah, huko.
Basi unatuanga, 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 unachukua ile masega nani ile.
Sasa kwa bahati mbaya hii ikimwangukia mtu hapa, si anakufa?
Bahati mbaya ikikuchoma basi unaweza sumu ikayeyuka sababu
Ukapoteza maisha. Na mnaitunzaje sasa ili labda isilete madhara?
hii unaweka pembeni, unatoa kama angalizo kwa watoto na mama pia.
Weka kwa picha.
Kwa hiyo hii kitu unaweka hii ni sehemu yake tu pale, mama asogei, watoto wasogei, kwa sababu kisha katwa tu pale, alafu hiyo nani sumu inafuata damu.
Ah, okay.
Sasa je, mnyama ukimpiga si anakufa? Na je, sumu hii haiwezi kudhuru wanaokula nyama?
Mnyama unampiga
Yaani wanaokula nyama haiwadhuru.
Wanaokula nyama ile
hawazuru kwa sababu unakuwa na kisu sehemu mshale
ulipoingia
ilivyoingia na ikabaki pale, hii sumu ikayayuka, ukachukua kisu ukatoa sehemu ambayo imekuwa nyeusi pale kwenye ambayo imekaa na ukatupa.
umechoma mshale. Ah. Nimeona hapa kuna mishale aina mbili tofauti. Kuna huu hapa na kuna huu hapa.
Sawa.
Hii inatumikaje?
Huu hapa ina sumu.
Sasa mbona unashika sina sumu? Ah, okay.
Huu hapa inatumika kwenye ndege, digidigi, hata swala. Inategemea unavyolenga. Unaweza kulenga eneo la sehemu ya nani mapavu hapa, sehemu moja kaingia mpaka hapa swala ukamua.
Okay. Okay, na huu?
Huu kwa wanyama, swala, twiga, pofu, pundamilia, nguruwe pori, wanyama wote kwa sababu ina sumu. Isipokuwa tu hii haina sumu.
Ah, hii haina sumu. Hii ndio ina sumu.
Hii ina sumu.
Okay.
Na kwa nini unaweka hii sumu na hii huweki sumu?
Sumu na hiyo sumu.
Hii kwa wanyama wadogo wadogo, kwa nyoka inaweza kutokea ukapiga hii. Hii kwa yani hata tumbili nini. Hii ni kama tunasema sisi ni umbwa. Umbwa, yani hata digidigi ikiwa ndani porini unatupa pale kwa kumlenga, hata ikipotea huna shida, unakata sehemu wakati wote ukatengeneza nyingine. Lakini hii tunaithamani kwa sababu kuna chuma, hii si chuma. Kwa hiyo lazima utafute misumari na yeah.
Ah, okay.
Inasemekana huyu alienda Korea.
Sasa hebu tuone mtoto wewe unapata. Ukipata wewe mtoto nakupa hela.
Lazima.
Sogeni.
Haiendi ndani kawaida.
Hiyo haiendi, hiyo ina nani?
Hiyo ni ya kujifunza shabaha.
Hiyo ni ya kujifunza shabaha.
Hii ya kujifunza?
Hiyo ni ya shabaha.
Shabaha.
Huyu mzee hapa unamuona ni mzee wa Kihadzabe, lakini pia yeye ndo anatokea kwenye nyumba hii na tumeambiwa alishawahi kushiriki mashindano ya Olympic ya kulenga mishale na alifanikiwa kuwa wa kwanza. Walikupataje? Walijuaje kwamba una uwezo wa kulenga mishale?
Mimi walinipata tu kwa sababu ya kulenga wanyama nini.
Nani alikuona?
Mimi niliona twende sijui wilayani kwanza tukupime, nikashinda. Haya, nikapelekwa sijui mpaka sijui Shinyanga, nayo nikashinda, ndio nikapelekwa sasa kule wanakosema sijui Korea ya Kusini kule.
Okay. Kwa ulienda mpaka Korea Kusini.
Nilienda mpaka
Kule nako ilikuwaje?
kule nako nilijaribu sana, lakini sasa nashangaa kama nimejaribu hata namna niko vile vile, sijajua sasa kama ameniweka vipi, mimi sijui.
Hakuambia kwamba umeshinda au ulishindwa?
Sasa kama sijui jamani, mimi siwezi kujua kwa sababu nilienda na nikarudishwa hivyo hivyo.
Okay.
Kazawadi yangu ni basikeli, kweli ni halali natendewa
Walikupa zawadi baada
ya basikeli. Baada ya kurudi sasa kutoka huku Korea Kusini.
ya kurudi? Ah, okay.
Sasa sijui sasa kama ndio hivyo.
Tumeambiwa lakini kwa hapa eneo hili wewe ndio una uwezo mkubwa wa kulenga.
Ya kulenga naweza, si umeona nimejaribu hata sijababaika.
Na tumeona hapo mara moja tu one take umeweza kulenga vizuri.
Hiyo si
Huwa mnawinda wanyama gani huko?
huku tunawinda tuseme pimbi, nyani, haya na wengine kama swala wapo.
Ah. Nyani mnakula?
Ndio chakula chetu nzuri ambaye sasa kama mimi naweza nikaamua nikamwambia mama twende Simama sehemu nikamue nyani badala ya swala, kwa sababu nyani ana nyama nzuri sana na ndio tunaishi sasa na familia. Akishakula nyama nyani atakuwa na miaka nzuri sana.
Kwa nyama nyani ni nzuri kuliko nyama zote.
Ni nzuri sana, zote nzuri, lakini ya nyani inakuwaga tunaitegemea sana.
Okay, na ni rahisi kupatikana?
Na ni rahisi kupatikana kwa sababu tunakutanaga kwenye machakula ya porini ya matunda, si tunashirikiana kula na wenyewe, kwa hiyo anakuwa rahisi wa kumpata.
Ya polini. Mkienda kutafuta chakula polini mnakutana nao. Kumpata. Kwa mfano ukishamwinda nyani sasa, anatengenezwaje ili awe tayari kwa ajili ya kuliwa? Anapikwaje pikwaje?
Nyani kwa sisi Wahadzabe huwa anababuliwa, inakatwa kuni nyingi, haya anabebwa mzima mzima, anatupwa kwenye moto, yale manywele yake yanaisha. Haya ikishaisha inachukuliwa sufuria inapikwa, na ngozi yake tunakulaga, na ngozi yake ndio nzuri, na ngozi yake yote tunakula.
Na ngozi pia mnakula? Mtazamaji wa Wasafi Digital, wakati wewe uko zako mjini unatafuta nyama ya ng'ombe au labda nguruwe, kitimoto, mbuzi, huku wenzetu wanakula nyama ya nyani na ngozi yake kabisa. Wanakula. Huwa mnakula na kitu mnakula kama nyama kama nyama au labda mnaweka na ugali yenyewe kama ilivyo?
Ni kama nyama ni kama nyama ndo tunakulaga kama nyama, chakula chetu kuu.
Okay. Na ili itoshe familia.
Na ili itoshe.
Mnatumia nyani wangapi? Mnawinda labda nyani wangapi?
Kama mimi niko labda na watoto wangu watatu, mmoja anatosha, dume mkubwa, lakini analiwa leo jioni hayupo, naendelea kumtafuta mwingine, sio kwamba atakaa siku mbili.
Dume mkubwa. Mwingine.
Siku mbili ni siku moja.
Ni siku moja tu. Okay. Nyama nyingine tofauti na swala na digidigi na nini?
Nyama nyingine mimi naonaga tunawalaga wote tu, wanyama wote sisi tunakulaga.
Nyoka.
Nyoka hapana.
Nyoka amle.
Nyoka hapana, yeye sijaona mtu akila, lakini kama yuko anayekula sijajua. Lakini kwa sisi Wahadzabe, yeye nyoka mwenyewe ni adui yangu mimi.
Okay. Adui, okay.
Si unaona maisha inayokaa hapa, unaweza ukashangaa chatu anaingia nikimuona lakini kumla simli.
Okay. Nilimuuliza mama, mnapokuwa mmelala usiku pengine akatokea chatu, huwa mnafanya nini? Mnajihami vipi?
Hii kwa sababu ya kwetu nyumba hii, kama ameingilia na hapa mlangoni, kama ameingilia na mlangoni, haya naweza nikamwambia mama bomwana kule, anabomwana kule, akitoka mimi ndio naachwa ndani tayari kwa kumsubiri, anapita na wapi, kichwa chake kiko wapi?
Tumia magea. Bomoa kule, eh.
Haya nalenga kichwa ki ile ujanja yake yote inapungua.
Napungua, okay.
Haya nikishatoka kule kwa mama namrudia na mshari nyingine na nyingine mpaka anakuwa amekufa.
Amekufa. Na msha kutokea hiyo siku akatokea chatu mkiwa mmelala?
Saa zingine anaweza akaja kama tumelala tumepitiwa na usingizi nyingi, anapitaga hata juu ya nguo hivi, kama hujafurukuta hakung'ati. Anapita tu na safari yake, labda ufurukuta tu ndio hakung'ati, lakini kama umelala tu kimya, anapita na safari yake.
Hakung'ati.
Tunashangaa tu tunaona ile mburuzo wa nyoka amepita.
Wadudu wengine wakali labda tofauti na chatu
Wadudu wengine wakali,
ambao wapo, ambao labda pengine usiku mara nyingi wanatokea mkiwa mmepumzika mmelala.
kwa mfano kama chui nini, maofisi nini, hawa mimi sijaona sisi tukiwaogopaga sana. Ndio maana kukaa hii, acha hii ni nyumba ya kujihami na mvua. Huwa kuna manyumba tunatengeneza kama pale pale, naweza nikalala tu nikakoka moto nikalala na familia yangu, lakini nje pale nje nikalala tu.
Eh. Nje. Ah.
Hii ni kipindi ya mvua ikinyesha ndio tunaingia huko, lakini kama kipindi hamna mvua, hamna ni kiangazi, tunalala na familia yangu pale, ili hata tembo likisikia pa, mimi na familia yangu ni kule milimani.
Ndio mnalala huko. Mnakimbia, okay. Na watoto wanaweza sasa kukimbia.
Huwa sasa kama huyu mimi sitosha ataniacha kwa sababu yeye ndio mwalimu wa kupita hata kwenye sehemu lakini nakuwa makini ili asije akawahi milimani kawa labda amemuwahi chui kule.
Kimbia. Ah.
Mimi ndio nampandisha mpaka kule milimani.
Milimani. Mama naye anawezaje kukimbia sasa?
Mama sasa yeye, wewe unafikiri hapa tunakoana vipi? Si tembo anasukumika, si asukumiki tembo. Ni kila mtu anajiami maisha yake, mama mbele, mimi mbele, tunakutania juu ya milima kule kule.
Maisha yake ya milima. Ah, okay. Sawa sawa. Pengine labda kuna vitu ambavyo tunatamani kufahamu, tamaduni zenu. Mna utaratibu wa kufunga ndoa?
Sasa sisi tamaduni zetu,
Wapewe si waendelee.
mimi naweza nikawa nimembahatisha mnyama mkubwa. Haya, Tukaunganisha labda watoto wetu wametaka kuoana labda na kijana wa kwa jirani, huwa tunafanyaga labda mnyama yule ndio ku na haya matunda ya mibuyu zikichanganyika na haya makongoro haya, naye ni muhimu sana kwetu, ndio maana tunajenga karibu na zile miti ili kwa ajili ya kujisaidia na watoto
Ah, okay. Ah. Aha. Kwa hiyo mnafunga ndoa kabisa kabisa
bila shida na kuishi.
na kuishi. Na huku mtu anatakiwa umri gani yani? Ni standard ya mtu kuolewa. Yaani mtu akifikia umri gani anaweza akaolewa au kuoa?
Mimi ila mimi nimewahi, ndio maana mimi sina meno, nimewahi kuoa kwa utamaduni miaka mingi sana.
Kwa tamaduni zenu. Umeoa mwaka gani? Ukiwa na miaka mingapi?
Sasa siwezi kujua kwa sababu sisi kwetu ni muda mrefu, kwa sababu nikimkuta binti kama huyu namkuta kwanza babake hawezi niruhusu siku hiyo nimchukue hivyo, mpaka ajue bidii yangu ya mawindo kule.
Ni muda mrefu sana.
Naweza nikaja nikamwambia baba, nimempiga pofu.
Ah. Ah.
Kijana huyu ni mzuri sana, akala kifua cha pofu.
Sana. Pofu.
Kesho tena pundamilia akala, kuna aina ya mafuta inayokaa kiunoni hapa kwa ajili ya yule baba mkwe, ndipo napata namna ya kumuoa yule binti.
Okay. Baba mkwe.
Sio kwamba nifike eti nimuoe.
Oh.
Kwa sasa hivi nimeona utaratibu imegeuka, kwa sababu labda ndio maana ukakuta zile nguo za asili zetu ziko chache.
Ah.
Ungetutaarifu mapema, ungekuta tumevaa sasa kiazabe safi.
Ah, okay.
Sasa umetuambia tu kaeni hapa
Yeah. Kwa sasa hivi hamzivai zile nguo tena.
Sasa hizo ungetushitua mapema ndio tungejipanga, labda ungekuta mimi na kofia labda ya nyani nimevaa, useme hii nini tena?
Ah.
Ndio kofia zetu za zamani kwa ajili ya jua mzee kama mimi.
Sasa. Aha.
Tunavaa ile, unakaa tu kama nyani kama nyani.
Okay. Sawa sawa. Ukitaka kumposa ama kumuoa binti ambaye umempenda kwenye kabila hili la Hadzabe, huwa mnatumia utaratibu gani?
Huwa tunatumia utaratibu wa kutumia.
Mwache tu, ana shida tu, mwache. Huwa mnatumia?
Mimi naweza nikaongea na binti kabla kule kwao kwanza kujulikana, nikamkuta kule labda kwenye haya matunda haya makongoro haya, tukaanza kuongea haya, kama ameamua kunipenda, kama nimempenda zaidi, ndio maana unaona mimi na upinde naweza nikamuiba, wewe baba yako wewe hujui, nikamchukua nikampeleka kama hapa na yada chini.
Kujua. Elechi.
Haya, nikakaa labda siku mbili tatu, wakaja ndugu zake, kwa mfano kakake kama huyu akaja akamchukua naye tena bila mimi taarifa. Si mimi mwindaji naweza nikaondoka nikaenda mawindo, akaja kakake huko akamchukua.
Kujua. Yeye akaja akachukuliwa.
Haya, nikija nitauliza huyu sasa yuko wapi? Tamuuliza labda mamangu, kwa sababu nimemchukua hapa nimempeleka huyu kwa mama. Tamuuliza mamangu, huyu mama mke wangu yuko wapi? Haya, mama anaweza akasema alikuja kaka yake, lakini kauli aliyosema ni ya kusema twende nyumba.
Nyumbani.
Baba kule nyumbani amekasirika, akikukuta baba atakupiga. Haya, akaondoka. Kwa hiyo sasa hali ya kuondoka mimi bila kujua.
Kujua.
Lakini kama pale kwao wananipenda, nikifika siwezi kusikia kwa babake labda kusema huyu kijana mbona amerudi tena anataka kumuiba. Utakuta anaweza akanituma, kijana, si unaona saa imeisha, kafunge miguu ulete, bila kauli nyingine tofauti, kwa sababu anayenifukuza kama ni kwa babake ataniambia kijana, mimi sikuta, na kuanza kuchukua misha kunilenga sasa, kwa sababu ameichukia mazima, kwa sababu sasa
Misha. Okay. Amechukia yeye. Lakini kama anakuhitaji ndo anakupa.
tena ananituma njoo kijana, hamjaokota hata pale nyumbani kwenu tumbaku. Mzee ipo, sina mimi naenda kwa ile ili ani haya, nendeni basi, nendeni mkachukue miguu na huyu binti napewa sasa.
Akupe binti. Sasa
Sasa hata nikipita nikitembea hamna shida.
shida.
Haya, naweza nikakutana labda na asali naishusha ambaye nzuri, yeye ndio anapeleka kule, ataulizwa na babake, binti umeleta nini?
Kwa baba.
Sisi tumepakua asali, tumeleta asali. Kumbe huyu bwana baadaye atatusaidia. Anaongea sasa kunisifia mimi.
Sema wewe.
Haya, kesho kutwa tayari nimekuja labda na dume la nyani. Mbona atasema huyu baba huyu kijana tukikaa nao hatuwezi kupata shida tena, kwa sababu mimi nimezeeka na huyu binti akiwa naye hapa leo ataua swala, kesho kutwa ataua ngiri, mtondoko ataua nyumbu.
Atatusaidia.
Sasa shughuli ni raha. Sasa je, huyu tukimtimua Kwa msaada baadaye mimi babako sina, binti ndio anakuwa karibu sasa na mimi.
Nimezeeka. Na wewe.
Kwa hiyo hata nikimwambia ngoja niende kwa kina mama, twende wote, amesha sasa.
Wote. Ah, okay, amekupenda.
Kwa hiyo nikija naweza nikaja na mnyama komba, unamjua yule chacha kikwetu anaita chacha.
Komba. Chacha.
Chacha huyu mnyama anaruka kiu, anaruka pale.
Okay,
Haya nikawaua hata wanne.
Ukampelekea.
Kwangu atasema haya mimi kwa sababu nampenda sana yeye, mwanamke akala tatu, mimi nikala moja.
Moja.
Yeye akawa amekula komba tatu.
Tatu.
Kwa hiyo kumbe kwangu ni nzuri, hata tukikuta kitu sasa anaweza akawa ameshiba, tukakutana na asali, mimi ndo nakula nyingi, si ameshashiba na ile komba, si amekula komba tatu ameshiba.
Kwa tatu, wewe umekula komba moja.
Haya sasa nikimwambia sogea kwenye asali, yeye atasema kwa mimi nimeshiba.
Nimeshiba.
Sasa kumbe hata pale nikila nyingi hawezi akasema huyu mbona baadaye anakula sana. Hana sasa hiyo kwa sababu ameshiba.
Ameshiba. Mna aina ngapi za kuwinda? Mnawindaje?
Hatuna aina, mimi nikiangalia kuna aina mbili tofauti. Kuna mimi naweza nikasema naenda kumsubiri mnyama kule anakokuja kunywa maji.
Ah, okay.
Haya, kuna wale wa asubuhi saa 12 kwa wale wanyama wanaotoka misituni kule wanaingia kule nini machungani kule, ndio nawakuta. Kwa mfano kama mimi naweza nikatoka saa 12 hapa nikagongana na mnyama ambaye yuko korongoni, si bado inakuwa bado ile asubuhi anachunga, ndio namkuta kwa ujanja hiyo.
Okay. Na uongozi wenu ukoje? Mnamchaguaje kiongozi ambaye anaongoza? Ni nani ambaye anaongoza wote? Na mnamchaguaje?
Sasa hapo mimi
Anapatikana vipi? Huwa ni nyie mnamchagua, mna uongozi wenu yani?
huwa tunakaa kwa mfano hapa kidogo tumejichanganya.
Sawa.
Tungekaa wenyewe kwa wenyewe Wahadzabe, huwa tunatumia lugha kuongea, yani tunaongea Kihadzabe tu ili yule atupate.
Lugha.
Sasa tumeongea nini?
Okay.
Wako Waswahili wanajichanganya pale, hawa watoto wetu tunakwenda kuwasomesha somesha, hawa ndio wanatupa shule nzuri, lakini tukiamua kumchagua tumeshampenda yule, anafaa kwa sababu hata lugha yake akiongea karibu watu kama 100 wanamfuata.
Anafaa. Anafuata.
Sasa mtu kama mbili hawamfuati, sasa hiyo ndio mzuri kwa sababu ana watu wengi yeye.
Okay.
Huwa tunafanyia kitu, naweza nikatokea mimi ndio sipendani labda na mwenyekiti, lakini mimi peke yangu ile kundi yote ninampenda.
Peke yangu. Nampenda mwenyekiti.
Inaweza ikatokea kitu labda wanataka kupanga wote kwa pamoja wachukue Wahadzabe, mimi nikatokea mmoja nikasema hiyo haifai. Sasa hapo nitakuwa si nimeshawaua wale wengi, na wakati labda mimi kwangu na gunia, wale wengine wanaenda kuchukua mibuyu, saa ngapi watapona wakati mimi nakula?
Okay. Sasa. Sasa. Mkiachana na nyama pori, vyakula gani vingine ambavyo mnakula?
Mengi matunda yetu mengine ni ya kuchimba chini kama hizi mizizi hizi.
Ah, okay.
Tukikuta kipindi kama hii ya masika, tunachimba tunatoa chakula fulani wanaita ekwa Kihadzabe, ekwa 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 Kihadzabe
Kinaitwaje? Kwa. Okay. Ambayo ni nini kwa Kiswahili?
ambaye nyinyi kwenu Waswahili ni mzizi hizi ekwa.
Mzizi. Kwa Kihadzabe unaitwa ekwa. Nimepatia?
Umepatia hapo sasa, ekwa ekwa ni ambaye mzizi tunachimba kipindi ya masika.
Kwa. Okay.
Kipindi ya kiangazi watu tunatumia mibuyu kwa labda wanyama nyama nini, ndio umetukuta.
Kwa siku mnakula mara ngapi?
Oh, kwa Mhadzabe mimi sijaona akipumzika kwa nyama, lakini kwa vyakula kama labda tuseme ugali anaweza kapumzika, sababu akila huku imejaa, lakini kwa nyama sijaona yeye akipumzika. Kama ndio tayari mnyama yuko pale, kila Mhadzabe ungeona amehamia kwenye moto, sijaona wakisema mimi nimeshiba, sijaona.
Wakichoka nyama. Sasa mbona jisikia mje tuangalia nyama bana?
Sasa ile si ghafla umesema na tukashangaa.
Kwa sasa hivi hatuwezi kupata nyama.
Sasa hivi sasa kama ni nyani wamesharudi makwao, saa ngapi ni muwindi?
Ah.
Ungesema jamani, iandaliwe tunakuja.
Nyama ya nyani.
Ungekuta tayari amelala. Ungesema sasa ataanzaje kuliwa huyu? Unashangaa ni kama nilivyokueleza, anababuliwa kwanza. Akishababuliwa ngozi yake ile ndio chakula, haita utakuta inatupwa. Hamna. Kwa nyani sijaona kama tunatupa ngozi.
Haitupwi.
Hapa wana mbuyu. Mimi kwa mara ya kwanza nilipokuja huku nilipata hamaki kuona kwamba hawa jamaa wakoje? Wana maeneo yao ni ya asili kabisa. Kwa mfano huu mkuyu tunauona, mbuyu tunaona, kuna maeneo mengi huko nyuki wakija wanatuama humo, afu wanafanya nini? Wanaangua asali. Kuna asali inakuwa inatengenezwa humo na kuna mapango wanakoishi hawa wakubwa. Hem, twende tuonyeshe kidogo mapango hayo. Muonyeshe huyu mtu kutoka Wasafi.
Mwingie tuone unavyoingia.
Hebu ingia alafu mimi nitafuata. Mwanangu vipi, uko sawa? Mimi niingia au uanze au mimi nianze?
Mheshimiwa, hebu tangulia kwanza. Ile nakushikia hii mheshimiwa.
Haina shida.
Hebu tangulia mheshimiwa.
Uko poa. Endelea basi.
Piga magoti mzee.
Haya, bidi yani.
Utaingia hapo kweli?
Mheshimiwa, ingia kwa ubavu, ingia kwa ubavu.
Kwa ubavu.
Kwa ubavu ndio unaenda vizuri.
Ila na hivyo.
Sogea, sogea, sogea bwana, wewe unaharibu bwana.
Ameingia.
Ameingia.
Haya. Zamu yangu sasa na mimi kujaribu kuingia kwenye huu mbuyu. Mheshimiwa. Ndio mwisho.
Ah, naweza.
Mtazamaji, hapa niko ndani ya mbuyu huu. Huu ni mbuyu ambapo ndani yake pia niko na mheshimiwa, ambapo ndani yake pia humu ndiko ambapo asali inapatikana.
Kabisa.
Wahadzabe hawa ndugu zetu wamekuwa wakitumia asali sana pia kama chakula. Na kama ambavyo unaweza kuona juu kule kuna popo wengi sana na mzee yuko juu pale, unaweza kuona vizuri kwa ndani kabisa. Lakini pia mbuyu huu ni sehemu kama ya pango pia ya kujificha pindi ambapo kunatokea hatari labda ya wanyama wakali na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanakuwa wanakimbia kwa Wahadzabe, wanaingia ndani kwa ajili ya kujificha, kwa ajili ya
Babu nenda juu.
Eva.
kujilinda ama kutetea maisha yao na usalama wao zaidi.
Babu panda za juu.
Babu anapanda juu.
Sasa mambo babu.
Mambo ndo hamna eh? Okay, mambo ni nini babu?
Ni hiyo hiyo.
Ni kama hii.
Hii eh. Basi hamna shida hapo hapo. Kwa babu, huko asali inapatikana kwa msimu gani?
Inapatikanaga mwezi wa 4, lakini hii haijaingia ni pale, si unaona mambo ile ya juu. Na asali ndio pale nilitoaga mimi mwenyewe pale.
Aha.
Wale unaona wanajitingisha juu, wale ni ule ni weusi wa mapopo. Haya, wale ni wachache tu, wengi wako hapa ndani ya tenki hii.
Mapopo yale. Ni tenki hili ndani.
Kwa hiyo hapo mnaposimama na mheshimiwa, hii ni tenki ambaye hii ikipitia hii maji yao hiyo ya bomba yao inaweza ikawa imemaliza miezi miwili mpaka ijae, kwa sababu hapo unaposimama bado ni shimo kubwa sana kwenda chini, na ndio maana nikasema maji hamna, na kuna popo, ndio vijiji vya popo viko humu.
Kwenda chini. Kwa humu ndani kuna maji. Kuna popo. Vijiji vya popo ndio vipo humu.
Na ndio maana nikasemaje, ingekuwepo mambo kulikoni kukueleza hapo, ungepanda usasa uje umulike kwenye tenki hii.
Okay. Sasa kule tunaongea. Okay.
Wewe leta mambo basi.
Hii tenki yani uki akibela tonguti na koko be.
Wewe mambo iko wapi? Mambo iko wapi?
Mambo bebe.
Mimi
Maya. Au umeshapata hii?
angalia uko chini si kaanguka. Si inatosha basi.
Hapana. Tosha, ongeza mambo mengine.
Mbuyu unatoa maji huo.
Yuko juu yake. Sasa mwanangu napanda hapo.
Angalia. Mheshimiwa utapanda wewe.
Napanda.
Wewe unapanda eh? Sawa.
Kwa hiyo inaingia nini huko?
Ni popo.
Popo. Mama yangu aisee.
Hii ni tenki. Angalia amechongoka.
Mwandishi unaona? Eh?
Angalia amechongoka.
Mbona chunga kabisa vizuri hizi?
Yamechongoka mpaka huko.
Hey, ndugu msikilizaji. Hapa tumefika kwenye tenki ambamo wanaingia popo na unaambiwa imejaa humu. Haya ndo maajabu yaliyoko katika eneo hili la Wahadzabe kwenye bonde la Hedachi, kata ya Hedachi, kwenye kijiji cha Mungu wa Mono, kwa eneo la Wahadzabe. Aisee. Kama sio sanaa mzee upande huko. Mbona leo teremka aisee? Nakuja. Vyakula tunazokula sisi vinavyotokana na Mimea kama mahindi, maharage.
Mm. Mm. Mm.
Wao vyakula vyao vya asili
Mm.
ni kama mibuyu,
Oh, okay. Mm. Mizizi.
mizizi ya miti, asali wanarina,
Mm. Mm.
wanyama
Mm.
hasa ya porini, matunda ya porini.
Tunda. Mm.
Kwa hiyo vitu vyao vinapatikana porini porini tu.
Okay.
Kwa hiyo mwanzoni walikuwa pale Yaeda chini walikuwa wengi.
Mm.
Sasa kadiri watu wanavyozidi kuwafuata nao wanazidi kusogea.
Mm. Mm.
Ndio maana leo tumefuata kwenye milima hii ambako wanaishi humu.
Mm. Kwa wanataka kuishi maisha yao wenyewe.
Na wanaishi maisha yao wenyewe na wanaridhika na maisha yao.
Okay.
Kama unavyoona kijana huyu hapa, ni kijana mdogo lakini Kiswahili nakijua.
Mm.
Hujambo bwana? Hujambo? Na jina lako nani? Ndamali. Mzima lakini. Sasa hawa vijana unaona wako namna hii, ni wadogo lakini wanajua Kiswahili na wako vizuri.
Eh. Mm. Okay.
Lakini lugha zao ni Kihadzabe kabisa, na lugha ambazo utazisikia baada ya muda mfupi.
Mm. Mm. Okay, sawa sawa.
Na uzuri wao hapa, wao wanaishi kuna kitu kinachoitwa umama au matrilineal.
Mm. Umama. Okay.
Hapa baba sio mkuu wa kaya, mkuu wa kaya ni mama, au vipi jamani?
Mm, okay.
Kwa hiyo mama ndio mkuu wa kaya kuliko na wewe mwenyewe. Wewe kabila lako ni lipi?
Mimi Mchaga.
Mchaga.
Eh.
Sasa Mchaga baba ndio mwenye sauti ya mwisho, mwenye himaya.
Mwenye himaya, mwenye sauti. Eh.
Hapa mama ndio mwenye himaya.
Mwenye himaya, okay.
Na maana yake hapa ukitaka kupata talaka anayetoa nani?
Mm. Ni mama.
Ukitaka kufanya maamuzi anayetoa nani? Ni mama.
Mama. Mm.
Kwa hivyo basi mwanamke huku ndio mwenye kichwa cha nyumba.
Mm. Ni nguvu.
Lakini sasa kwetu sasa tunashangaa kuona hata Watanzania wanashangaa, wengine wanashangaa, makabila mengine wanashangaa kwamba rais ni Samia Suluhu Hassan.
Mm.
Na ni nani? Na jinsia hiyo ya kike.
Mama. Mm.
Lakini huku kwenye Wahadzabe wao wamekuwa hivyo tangu walivyokuwa wadogo na tangu kabila lilivyoanza.
Ni kawaida. Wadogo. Okay.
Na wako wengi katika wilaya yangu hii na jimbo hili hawafiki 200.
Sawa sawa. Mm. Mm. Okay. Sawa sawa.
Hasa katika eneo hili la Mungu wa Mono.
Na Mungu wa Mungu.
Kwa hivyo ni kabila ambalo pia haliongezeki kwa kasi kama makabila mengine ya Wairaki, Watatoga, Wasukuma, wako huku Wanyiramba na makabila yote katika dunia yani makabila yote yako katika jimbo langu hapa.
Mm. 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 Okay. Sawa sawa.
Na sisi tumeipa majina.
Mm.
Kuna Wabantu, kuna Nilotic, kuna Cushitic na kuna Khoisan.
Mm. Mm. Mm.
Na hawa ndio Khoisan, si ndio?
Aha. Okay.
Hawa ni Khoisan ambao wanatumia lugha
Sawa sawa. Mm.
tunaita click language, wanasema wale Waingereza, yani lugha za mnato za kudunda.
Mm. Za kudunda.
Utasikia bado wanavyoongea.
Sawa sawa. Pia tunatamani kufahamu mheshimiwa, namna ambavyo hawa watu wanapata huduma za kijamii, kwa sababu kama ulivyosema wamejitenga, wana maisha yao wenyewe, wana tamaduni zao wenyewe. Vipi huduma za kijamii zinawafikiaje hawa watu?
Bahati nzuri umepita kwenye sekondari pale.
Mm.
Tunayo sekondari yao inayoitwa sekondari ya Yaeda chini.
Ah. Ah.
Lakini pia tuna shule za msingi za kwao maalum kabisa
Za Wahadzabe.
ambazo zimeundwa siku zamani ilikuwa hivyo, lakini sasa hizi, zamani tulikuwa tunawatoa wilaya hii tunawapeleka wilaya ya Karatu mkoani Arusha, lakini sasa hizi tumewajengea huku shule ambayo ni boarding.
Mm. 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 Mm.
Mtoto akiingia
Mm.
mpaka siku anakwenda nyumbani, chakula bure na anahudumia huko na analala bure.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo serikali nayo inatoa fedha kila mwezi ya kuwasaidia watoto hawa.
Mm. Mm.
Tunataka tuwagaie mahindi ambayo tumeleta ili watu wapate chakula.
Okay. Okay.
Ni mimi mbunge nishirikiana na Wasafi Media.
Okay, sawa sawa mheshimiwa.
Mr.
Ndio.
Nani Mchaga OG
OG. Eh.
na mimi Flatei Gregory Masai mbunge wa Mbulu.
Wa Mbulu vijijini.
Basi kwa tufanye hivi.
Sawa sawa.
Hii ni kama motisha kwa hawa kuwa kipindi hiki cha njaa kidogo tunagawa kwa kila kaya.
Eh, okay. Chanja. Mm.
Jamani, moja moja tu.
Mm. Unaika wapi sasa mama? Okay.
Mama Wahadzabe wana akili, akili yao kubwa ndio hiyo tunavyoona.
Mama. Huyu hapa mama. Njoo. Eh.
Hapa tunapowagawia tunagawa kwa kila mtu.
Endelea tu.
Maana ukiona hivi kila familia inapokuja inakuja na watu wake. Kwa hiyo manake kwa familia unaweza kukutana na debe kwa sababu mnagawa hii.
Okay.
Sasa ndio hii unaona.
Ah, okay, sawa. Endelea tugawa mheshimiwa.
Kila mtu anaenda.
Mama, mahindi haya pengine labda mnayapikaje? Mnayapikaje? Geukia huko.
Nisema kwa Kiswahili au kwa Kituruki?
Kwa Kiswahili.
Tunapofika nyumbani tunasaga, tunaponda ponda, tunasaga na mikono tunakula.
Ah, mnatengeneza unga.
Tunatengeneza unga, tunapika ugali.
Okay, kwa hiyo mnapika ugali. Okay. Sawa sawa. Namna nyingine labda matumizi mengine?
Matumizi nyingine tunaweza tukichoka kula ugali tunapika makande tunakula, au tunachekesha natoka ile nani kama mchele tunakula, tunaishi.
Makande. Yeah. Oh, haya mama, asante. Inatosha. Basi naweza kuendelea.